Ufugaji wa panya wa maabara. Hawa ni panya ambao wanahitajika mashuleni kwa ajili ya wanafunzi kufanya practical au kufanya mazoezi kwa vitendo. Ni sehemu ya mahitaji. Ukiangalia mitaala kutoka Wizara ya Elimu inawataka wanafunzi wanaosoma kwa mfano hususan somo la biology na wao wafanye elimu kwa vitendo ikihusisha upasuaji wa panya, mende pamoja na vyura. Kwa hiyo sisi tumeanza na panya na sasa hivi tuko kwenye hatua ya pili, tunaenda kwenye ufugaji wa vyura na mende. Lakini hiyo sio peke yake. SUGECO pia sasa hivi tuko kwenye mkakati kwa sababu ya tatizo la lishe kuanza kuelimisha namna ya ufugaji wa wanyama wadogo wadogo kama sungura na simbilis. Kama ulivyoona kutoka kwa mkurugenzi wa utafiti na huduma za ugani wa Wizarani ya Mifugo na Uvuvi, ni kwamba ni moja ya mahitaji na ni moja ya malengo ya wizara, na sisi kama SUGECO tumekuwa tukichangia malengo hayo kwa kuanzisha senta hii kwa kutumika kufundisha namna ya kufuga. Kwa hiyo utaona kama ulivyoona tumeanza ufugaji wa panya. Muda sio mrefu sasa hivi tuko kwenye mkakati wa kujenga eneo maalum kwa ajili ya kufuga wanyama wengine wadogo wadogo. Tayari tunao sungura, sasa tunakwenda kwenye simbilis. Lengo ni kuendelea kusaidia wakulima na watu wetu walioko vijijini waweze kushiriki kwenye kilimo cha mifugo ya wanyama wadogo wadogo ili wajiongezee kipato, lakini pia kuimarisha afya zao, kwa sababu sehemu nyingine ya mifugo kama simbilis ni sehemu ya mifugo ambayo tunasema ina virutubisho muhimu ambavyo pia vinahitajika kwenye miili yetu. Kwa hiyo tunahitaji wananchi wetu kutoka vijijini waweze kuifuga na kuanza kutumia, watengeneze pia fursa za kupata kipato na kujiajiri.